Kutoa huduma bora ya haki kwa wananchi. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa kituo hiki na vituo vingine vilivyotajwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ambayo wewe Mheshimiwa Rais ulishiriki kikamilifu katika kuitayarisha na wakati wa kampeni kupita sehemu mbalimbali kuinadi, na bado nakumbuka siku ya kwanza miongoni mwa wilaya ulizotembelea, majimbo uliyotembelea, siku ya kwanza ya uzinduzi wa kampeni ilikuwa jimbo la Kilosa, ambayo kwa neema ya Mungu mimi ni mbunge. Mheshimiwa Rais, katika sura ya 6 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi inatanabahisha kuhusu utawala bora, utawala wa sheria na madaraka ya wananchi. Katika ilani hiyo, ukurasa wa 166 ibara ya 118D serikali inaelekezwa kuweka mazingira rafiki kwa wananchi kufikia vyombo vinavyosimamia haki katika ngazi zote. Na katika ilani hiyo hiyo ukurasa wa 168 ibara ya 120F serikali inaelekeza kwamba kuboresha miundombinu ili kuweka mazingira wezeshi ya kufanyia kazi kwa kujenga majengo ya mahakama katika ngazi mbalimbali, kujenga ofisi za mashtaka katika ngazi ya wilaya na kujenga ofisi za taasisi za makao makuu Dodoma. Na katika ukurasa huo huo 168 wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 120H inasema kujenga mifumo ya tehama na kuendelea kuhimiza matumizi yake katika utoaji wa haki. Na ibara ya 120G ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inasema kuimarisha matumizi ya lugha ya Kiswahili katika kutoa huduma za kimahakama na kwenye uandishi wa sheria na nyaraka za kisheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tukio hili la leo ni utekelezaji pia wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo wewe ukiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania una dhamana ya kuhakikisha inatekelezwa. Uniruhusu sana Mheshimiwa Rais nikupongeze na kukushukuru kwa hilo. Pia nichukue nafasi hii kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma kwa uongozi madhubuti anaoendelea kuudhihirisha katika muhimili wa mahakama. Matunda tunayaona sasa ni sehemu ya uongozi wake kwa kushirikiana karibu na muhimili wa serikali, muhimili wa bunge pamoja na wadau wa maendeleo, hususan Benki ya Dunia ambayo imetupa mkopo wa kujenga vituo hivi. Mheshimiwa Rais, kama ilivyokwishaelezwa, kituo hiki kitajumuisha mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi, mahakama kuu na vile vile imetengwa sehemu kwa ajili ya majaji wa mahakama ya rufaa kwa lengo la kuzifanya huduma za haki zinazotolewa na mahakama hizi zote kupatikana sehemu moja. Mheshimiwa Rais, ufunguzi wa kituo hiki jumuishi cha mahakama ambao unaofanya leo unafanyika wakati taifa letu linajiandaa kusherehekea miaka 60 ya uhuru wake, ambayo wewe tarehe 9 Disemba mwaka huu utaliongoza taifa hili kusherehekea miaka 60. Na niseme Mheshimiwa Rais, taifa letu limepiga hatua kubwa sana ya maendeleo. Hatua kubwa sana ya maendeleo. Wangazija wana msemo. Wangazija wanasema ukitaka kupima maendeleo ya mtu au maendeleo ya kitu au maendeleo ya nchi, usiangalie kimo kilichofikiwa, angalia kina ambacho huyo mtu ametoka au nchi hiyo imetoka. Na nithubutu kusema Mheshimiwa Rais, katika miaka 60 ya uhuru ambao na wewe ni sehemu ya historia hiyo, nchi hii imepiga hatua kubwa katika nyanja zote. Na leo kwa kifupi nizungumzie upande wa mahakama na utoaji haki. Tunapata uhuru mwaka 61. Mahakama hii haikuwa integrated, haikuwa jumuishi. Leo tunazungumza kituo jumuishi.
Mwaka 61 tulikuwa tunazungumzia mahakama jumuishi, kwa sababu wenyeji, yani wa Afrika, hawakuwa sehemu ya mfumo mahakama. Mahakama ilikuwa ni kwa ajili ya wazungu na Wahindi. Wa Afrika walihukumiwa na machifu, rufaa ilienda kwa mkuu wa wilaya, rufaa ilienda kwa mkuu wa mkoa wakati wakiitwa provincial commissioner, na rufaa ilikwenda kwa governor, na ndio ulikuwa mwisho. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilikuwa ni kuunda mfumo jumuishi wa mahakama. Na kabla ya kufanya hivyo alihakikisha sheria zote za mila ambazo zilikuwa hazitambuliki zinakuwa codified ili ziwe sehemu ya sheria zetu. Na mwaka 64 ikafanyika restatement of Islamic law ili ziweze kutumika katika mahakama zetu za mwanzo. Kwa hiyo leo tunazungumzia integrated court system. Mwaka 61 ilikuwa ni integration of courts. Ni mafanikio makubwa sana Mheshimiwa Rais. Mafanikio makubwa ya pili katika miaka 60. Na wewe Mheshimiwa Rais una mchango mkubwa toka uwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 61 watumishi wote wa mahakama, majaji na mahakimu walikuwa wazungu, na hata jaji mkuu alikuwa Mwingereza. Leo watumishi wote wa mahakama ni wa Tanzania. Na jambo hili si dogo hata kidogo. Na hasa ukichukulia mwaka 61 tunapata uhuru, hatuna hata mwanasheria mmoja Mwafrika. Wanasheria wa kwanza wa Afrika Mkondya na Mawala wanarejea nchini mwaka 62, na watatu Mark Boman anarejea nchini mwaka 63. Na mahakimu na majaji wote walikuwa wazungu. Na Mwalimu alipopenda kuweka sura nyeusi aliwatoa Caribbean, kina Philip Georges, kina Bramble, Cross, Seaton, na baadaye kutoka Nigeria akina Onyiuke. Lakini leo sura zote ni sisi wa Tanzania. Na katika hilo wengi ni wanawake. Na wanawake hao sio tu wamekuwa majaji kwa sababu ni wanawake, la hasha, kwa sababu wana elimu, wana weledi na wana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo sio upendeleo, ila ni kutambua uwezo wao. Na la tatu, Mheshimiwa Rais, kubwa pia ni kwamba leo tunasherehekea miaka 60 ya uhuru wetu tukiwa na mahakama za kisasa, mahakama bora ambazo sio tu bora Tanzania bali ni mfano wa kuigwa katika bara la Afrika. Nchi hii ya Tanzania iliyokuwa nyuma kuliko zote wakati tunapata uhuru katika Afrika Mashariki na ya Kati, leo ni kiongozi, leo ni kinara, leo ni mfano kwa wote. Na wewe Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana katika hayo yote. Nimepewa dakika 5, nisivuke muda huo. Mheshimiwa Rais, tunaomba sana msaada wako na tutaleta kwako maombi maalum ya watumishi kwa ajili ya mahakama, kwa ajili ya ofisi ya mashtaka, kwa ajili ya ofisi ya wakili mkuu na kwa ajili ya Wizara ya Katiba na Sheria. Mahitaji yetu makubwa sasa ni mahakama za mwanzo kama atakavyosema Jaji Mkuu. Mahakama Kuu tunapiga hatua nzuri, mahakama za wilaya zimebaki 20 na tayari zinakwenda 2025 zitakamilika. Kazi yetu kubwa Mheshimiwa Rais, chini ya uongozi wako, kama tunavyopeleka afya, vituo vya afya, zahanati, shule za msingi, shule za sekondari, maji vijijini, na kila aina ya huduma ambalo kwako ndio imekuwa msingi wa huduma yako Mheshimiwa Rais, kuhakikisha watu wa chini, watu wa kawaida wanapata huduma zote. Tunaomba msukumo wetu chini ya uongozi wako mama uwe sasa kuzifikia kata nyingi inavyowezekana kwa kujenga mahakama za mwanzo. Nami nina hakika Jaji Mkuu atalieleza, lakini na mimi kama mtu uliyonipa dhamana ya kusimamia sekta hii, hilo tutaleta kwako kwa maombi maalum, na najua mama ni mama, atatusikiliza na tutaona nini kinafanyika. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana sana kwa heshima kubwa uliyotupa leo, na hakika chambilecho Waswahili, chanda chema uvikwa nini. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Makofi mengi sana kwa Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi. Makofi tena mengi. Mheshimiwa Rais, naomba kwa ridhaa yako niwatambulishe viongozi wawili ambao walisahaulika sivyo bahati. Mheshimiwa Kevin Mhina, msajili mahakama ya rufani, sijui yuko wapi, yule pale, asante. Lakini pia Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe Mheshimiwa Shamila Sarwat, msajili Mahakama Kuu. Mheshimiwa Rais ni huyu hapa, MC mwenzangu hapa ni huyu. Tumpigie makofi mengi na vigelegele.
Mheshimiwa Rais hoye! Mahakama ya Tanzania hoye! Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako.